Akiwa na njaa, kama adui yako akiwa na njaa, anakwambia wewe mlishe. Akiwa na kiu, anakwambia wewe mnyweshe. Adui yako anayepanga mabaya kwa ajili yako, anayekuchafua, anakuharibia kazi, sikiliza, anakuharibia. Alafu anasema akiwa na uhitaji wewe msaidie, akiwa na kiu mnyweshe maji, akiwa na njaa anasema mpe chakula ale. Anasema kwa maana ufanyavyo hivyo unampalia makaa kwenye kichwa chake. Nimewaambia asubuhi ya leo, kuna mambo unaweza uyafanye ukafikiri kwamba lakini namsaidia huyu, lakini inauma. Haujajua unamwangamiza kwa kiwango gani. Sikiliza, anasema kwa maana mfanyavyo hivyo mnapalia makaa juu ya vichwa vyao. Unapomtendea mema adui yako mpendwa, yani unamuaffect kiwango kisichokuwa cha kawaida. Na ndio maana nimewaambia usichoke kutenda mema, hata kama inauma, hata kama wamekuumiza sana. Ili fundisho Yesu aliwafundisha wanafunzi wake, anawaambia wewe, sikilizeni, adui yako akiwa na njaa mlishe. Sasa unaona adui ni mlishe, inawezekanaje ni mlishe adui yangu? Lakini hawezi kujua adui amekuja na panga. Wewe kama una chochote mupe. Amen. Ujue wewe unapofanya vile unamuumiza kiwango kisicho cha kawaida, na ndio maana anasema kwa maana kwa kufanya hivyo unampalia makaa kwenye kichwa chake. Sikiliza, inauma ukisaidiwa na adui yako. Unajua inauma eh? Ukisaidiwa na adui yako inauma. Amen, amen. Yaani unaweza ukapokea zawadi yake, lakini unajiuliza hivi, kwa yale niliyomtendea, lakini leo ananinywesha maji, leo ananipa chakula. Yaani unaona inauma sana. Sasa ndio anasema hivyo Yesu, adui yako akiwa na njaa wewe mlishe, akiwa na kiu mnyweshe maji. Anasema msichoke kutenda mema. Kwenye Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9 anasema msichoke kutenda mema. Anasema kwa maana mfanyavyo hivyo mnafanya vizuri. Alafu anasema kisasi sio chenu, kisasi ni cha Bwana. Sikiliza asubuhi ya leo, wakati unaenda kazini, inawezekana kuna watu wamepanga mabaya, wamekuchafua sana uko kazini, wamekuharibia sana maisha yako kwa maneno yao, wamekupiga vita sana. Sikiliza asubuhi ya leo, mwachie Bwana kupiganie, mwachie Bwana asubuhi ya leo. Endelea kutenda mema, endelea kutenda mema, tendea mema wabaya wako wanaochafua maisha yako, wanaoharibu future yako, wanaoharibu biashara yako. Wewe watendee mema, usiwalipize mabaya, usifanye kisasi. Nimewaambia kisasi ni cha Bwana. Wewe fanya mema, wewe tenda mazuri, wewe watendee mema adui zako. Ndio maana Biblia inasema msichoke kutenda mema. Hiyo nimesema kwenye Wagalatia 6:9, nimesema usichoke kutenda mema. Ukisoma kwenye Warumi 12 mstari wa 17, 12 mstari wa 17, kwenye Warumi 12 mstari wa 17 anasema msilipize mtu ovu kwa ovu. Sikiliza, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote ndio muyatende. Mtu anakutendea mabaya, bali kwa mwana Mungu. Mtu anakutendea mabaya, wewe usimtendee mabaya, wewe mtendee mema. Amen, amen. Mtu anakusingizia, usishindane naye, wewe mtendee mema. Anasema msilipize ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema ndio muyafanye. Nimekwambia asubuhi ya leo, pengine tunajifunza hivi, kuna mtu unapitia katika nyakati ngumu, watu wamekuchafua, watu wamekuonea, watu wamekusingizia, wamekuharibia kupita sivyo kawaida. Asubuhi ya leo na kushauri kwa jina Yesu, watendee mema. Tena leo wanunulie soda. Amen. Tena leo wapeleke hoteli mule wote, waambie rafiki, nimeona leo tushare chakula cha pamoja. Unajua kabisa ndio adui yako, lakini wewe mpe chakula, mnunulie maji, mnunulie soda, mwambie karibu tunywe. Hiyo nataka nikwambie, unampiga kipigo cha maana. Anakwambia maana mfanyavyo hivyo mnawapalia makaa ya moto kwenye vichwa vyao. Asubuhi ya leo, wakati unaenda kazini, tenda mema, watendee mema adui zako. Amen. Watendee mema adui zako. Mungu atakubariki sana.